Haujambo na unaendelea vizuri. Kama ni hivyo, tumpe Bwana makofi ya shangwe. Aha. Asante sana. Sasa unaweza kukalia kiti cha mbele ambacho hakina mtu. Nimeamua kusogea hapa leo kutokana na umuhimu wa darasa nalotaka kufundisha. Na nafikiri ni vizuri nikufundishe kitu fulani kutokana na darasa hili ili tuweze kupiga hatua kwenye maisha yetu ya Ukristo. Amen. Na darasa hili tumelianza Ijumaa kwa wale ambao walikuwapo. Nilipokuwa na tafakari jambo la kuzungumza nanyi kutoka kwa Bwana, nilikuwa nimepata jambo la kuzungumza nanyi, lakini kumbe Mungu hakuwa anataka nizungumze na nyinyi leo darasa hilo. Kwa hiyo imempendeza Mungu kwamba tuendelee na darasa la Ijumaa kwa sababu ni darasa muhimu sana kwenye maisha yetu ya Kikristo. Ninataka kukutia moyo kwamba uchukue daftari lako ama diary yako ama chochote ama notebook yako, chochote ambacho wewe unaweza kukitumia kuandika. Najua kwamba mmetangaziwa kwamba kesho tutakuwa na Monday service tena. Basi wewe Mungu akujalie uweze kufika Monday service. Mungu ana kitu na wewe. Haya, kama uko tayari, fungua Biblia yako wa Efeso sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Wa Efeso sura ya 3 mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Nilikuwa nimekuja na somo hapa, lilikuwa linatoka Tito, lakini sasa Mungu asema hilo nimekupa wewe, wakati wake bado. Wewe maliza darasa letu la Ijumaa. Kwa naomba nimalize darasa la Ijumaa. Haya, nisomeni wa Efeso 3:14 hadi 17. Twende tusome kanisa zima. Hamjafika ndugu zangu? Ngoja kwanza tusome uniform. Mmefika? 1, 2, twende. Hamjasoma vizuri. Someni vizuri. 1, 2, twende.
Mmejitahidi. Mmejitahidi. Darasa letu leo ni la Ijumaa. Linaitwa ama lina kichwa cha somo nguvu ya kuomba kwa kupiga magoti. Tuseme wote, nguvu ya kuomba kwa kupiga magoti. Tena vizuri sana. Litakuwa na vipengele vikuu vitatu darasa hili. Kipengele cha kwanza, maana ya kupiga magoti katika maandiko. Maana ya kupiga magoti katika maandiko. Kipengele cha pili, mifano ya watu walioomba kwa kupiga magoti. Mifano ya watu walioomba kwa kupiga magoti. Kipengele cha tatu, nguvu ya kuomba kwa kupiga magoti. Nguvu ya kuomba kwa kupiga magoti. Nguvu ya kuomba kwa kupiga magoti. Na kwa msingi huo ndio maana imenilazimu nije hapa karibu na wewe ili niongee na wewe kama darasa juu ya jambo hili muhimu la kipekee. Wengi hamkuwapo Ijumaa, na kwa sababu hiyo ni vizuri upate darasa hili ili kukusaidia kwenye mazingira yako ya maombi. Nisomeni vipengele vingapi? Cha kwanza na kipengele cha pili, kipengele cha tatu. Vizuri sana. Somo linaitwaje? Nguvu ya kuomba kwa kupiga magoti. Vizuri sana. Sasa nitarudia utangulizi wangu. Wote kama Wakristo tunafahamu kuwa kuomba au maombi ni moja ya njia muhimu inayotumiwa na watu wengi sana katika kumuunganisha ama kuunganisha ulimwengu wa roho na mwanadamu. Tarudia maneno hayo. Wote tunafahamu kuwa maombi ni moja ya njia muhimu inayotumiwa na watu wengi sana katika kuunganisha ulimwengu wa roho na mwanadamu. Tunaweza kusema kuwa maombi ndiyo pumzi ya uhai wa kila anayeamini. Tunaweza kusema maombi ndiyo pumzi ya uhai ya kila anayeamini. Maombi yana nguvu. Maombi Yanaweza kuombwa kwa stahili mbalimbali. Narudia maneno hayo. Maombi yana nguvu. Maombi yanaweza kuombwa kwa stahili mbalimbali, mikao na mitindo mbalimbali. Na iko mikao na mitindo mbalimbali inayotajwa pia katika maandiko. Kwa mfano, mtu kuomba akiwa amefunga macho. Inawezekana, haiwezekani? Aha. Mtu kuomba akiwa amefumbua macho. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Mtu kuomba akiwa amesimama. Inawezekana, haiwezekani? Mtu kuomba akiwa amekaa. Hilo nalo linawezekana ama haliwezekani? Mtu akiomba huku ameinua mikono juu, hilo nalo linawezekana, haliwezekani? Na mtu anaweza kuomba akiwa amekunja mikono yake, hilo nalo linawezekana, haliwezekani? Mtu anaweza kuomba akiwa amelala kifudifudi, jambo hilo linawezekana, haliwezekani? Mtu anaweza kuomba akiwa ameketi kimya, na mtu anaweza kuomba kwa sauti kubwa, ama anatoa sauti. Hii ndio ya walokole hii. Kuomba kwa sauti. Ni alfajiri na mapema, wenzie wamelala, yeye anaanza. Ama ni usiku mwingi, wenzie wamelala, yeye anaanza kuomba kwa sauti mpaka wale waliolala wanaamka wasikie yote anaoongea. Na wakimwambia punguza sauti, anasema wewe unatumiwa na ibilisi, unanizuia maombi yangu. Tumeona staili mbalimbali ambazo watu wanaweza kuzitumia kuomba. Kuna kuomba kwa kukaa kimya, inaitwa meditation. Sasa pamoja na staili hizo za kuomba, lakini nataka nikwambie kuna aina nyingine ya kuomba kwa kupiga magoti, na ndio darasa letu leo. Hata hivyo, pamoja na kuwa mwanadamu anaweza kumuomba Mungu kwa mitindo mbalimbali, leo hii asubuhi hii nataka kuzungumzia swala la kuomba kwa kupiga nini? Magoti. Watu wengi sana wanataka kuomba maombi yenye nguvu. Wengine wanataka kuomba maombi yenye matokeo, lakini hawajui Njia ya kuomba hayo maombi yenye nguvu, hayo maombi yenye matokeo. Neno la Mungu linazungumzia maombi ya kupiga magoti kwa njia na namna ya kipekee. Neno la Mungu linazungumzia maombi ya kupiga magoti kwa njia na namna ya kipekee sana. Kuna nguvu ya ziada wakati mwanadamu anapomuomba Mungu au kumwabudu Mungu huku akiwa amepiga magoti. Kuna nguvu ya ziada wakati mwanadamu akiwa anamuomba Mungu huku akiwa amepiga magoti. Inaanza hiyo sentensi hiyo inakuonyesha kuna nini? Kuna nguvu ya ziada wakati mwanadamu anapomuomba Mungu au kumwabudu Mungu huku akiwa amefanya nini jamani? Amepiga magoti. Kupiga magoti kuna maana kimaandiko. Katika Luka 22 mstari wa 39 hadi mstari wa 43. Luka 22, 22, 39 mstari hadi mstari wa 43. Neno la Mungu linasema hivi: akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi yake, Kiswahili cha leo, tabia yake, customs, tabia yake. Kwa hiyo anakwenda kuomba kama ilivyokuwa tabia yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Kiasi cha kutupa jiwe nyakati za Biblia ni kama mita 50. Kwa sababu mtu wa zamani katika maandiko alikuwa anakusudiwa anao uwezo wa kutupa jiwe mita 50, ndio kiasi cha kutupa jiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Ikawaje? Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akafanyaje? Kanisa zima akafanyaje? Hamjamaliza. Akafanyaje? Akafanyaje? Huyu ni nani tunamsoma? Akapiga magoti akaomba, akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Ikawaje? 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 Unaona, malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamfanya nini? Kwa nini alimtokea akamtia nguvu? Aina ya maombi na mfumo anaoutumia. Akapiga magoti Akaomba. Wala hayakuwa maneno mengi, yalikuwa ni maneno marahisi tu. Bwana, mapenzi yangu na yaacha, nainua mapenzi yako. Umeona? Baada ya maombi hayo akatumwa nani? Kesho yake malaika alitumwa kesho yake. Na wauliza, malaika alitumwa kesho yake? Na wauliza, malaika alitumwa baada ya maombi? Maana yake kuna kitu cha kujifunza kuhusu mfumo huu wa maombi. Kumbe kuna nguvu, kuna matokeo katika maombi ya kupiga magoti. Very important. Na shetani atawafanya Wakristo waombe wakiwa wanatembea, waombe wakiwa wanaangalia, waombe wakiwa wanapiga kelele, lakini hawezi kuwaruhusu waombe wakiwa wamepiga magoti. Twende kipengele cha kwanza, maana ya kupiga magoti kimaandiko. Nataka upate hiyo picha. Maana ya kupiga magoti kimaandiko. Unapopiga magoti katika maandiko unamaanisha nini? Kuna maneno mawili yanayozungumzia kupiga magoti kwa lugha tofauti. Biblia yetu tunajua imeandikwa Kiebrania na Kiyunani ama Kigiriki, si ndio? Kwa hiyo tutatumia hayo maneno mawili. Neno la kwanza linaloongelea kupiga magoti ni barak. Ni kama mnavyoandika baraka ila uweki a mwisho. B A R A K. Auweki a mwisho, ni barak. Hilo ni neno la kwanza, barak. Neno la pili ni goni peteo. Goni peteo ni Kiyunani, goni peteo. G O N Y P E T E O. G O N Y P E T E O. Nenda haraka. Nenda haraka. G O N Y P E T E O. Nisome hilo neno. Naam. Goni poteo. La kwanza nimesema neno gani? Barak. Nataka nianze na neno barak. Barak. Hili neno linamaanisha kupiga magoti, lakini nataka nikufafanulie ili uelewe maana ya kufanyaje, ya kupiga magoti kimaandiko. Unakuwa unapeleka ujumbe gani kwa Mungu? Umenielewa eh? Haya. Kwa hiyo barak ni kupiga magoti au kuonyesha unyenyekevu. Kupiga magoti, koma, kuonyesha unyenyekevu, koma, kuonyesha heshima, koma, au kujishusha mbele ya mtu unayemheshimu.
Kujishusha mbele ya mtu unayemheshimu, mtu mkubwa au Mungu. Mmeona maneno mangapi hapa? Baraka, mmeona maneno mangapi? Kwanza, kupiga magoti. Pili, kuonyesha unyenyekevu. Tatu, kuonyesha heshima. Kujishusha mbele ya mtu unayemheshimu au mtu mkubwa au Mungu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo, kwa ujumla wake, kupiga magoti maana yake ni tendo la kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu, ni tendo la kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu, koma, kutambua ukuu wake, kutambua ukuu wake na kukubali kuwa wewe na mimi tunamtegemea Mungu. Wewe na mimi tunamtegemea Mungu. Umeona maneno haya? Mpaka hapo tuko pamoja? Kwa hiyo kupiga magoti ni tendo linalotakiwa kuanzia moyoni na kujitokeza kwa nje kwa jinsi ya mwili. Kupiga magoti kunatakiwa kuanzie moyoni, kwa sababu tumeona kumbe kupiga magoti ni kuonyesha unyenyekevu. Tumeona kumbe kupiga magoti ni kujishusha. Kwa hiyo inatakiwa jambo hilo lianzie moyoni, alafu ndije liishie wapi? Nje mwilini. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo kupiga magoti kunatakiwa kuanzie wapi? Kwa hiyo kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha kujishusha, kuonyesha heshima inatakiwa ianzie wapi jamani? Moyoni. Neno la Mungu linatoa wito wa kumwabudu Mungu kwa kumsujudia na kwa kumpigia magoti Mungu wetu. Kumbuka imeandikwa, utamwabudu na kumsujudia Bwana Mungu wako peke yake. Zaburi 95 mstari wa 6 hadi wa 7 inaandikwa hivi. Mmefika? Zaburi 95 mstari wa 6 na 7. Mmefika jama? Bado? Mimi nitasoma kukomboa muda. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo Msikie nini jamani? Rudieni hayo maneno. 1, 2, 3, soma hilo andiko, twende. Ehe. Ndiyo. Tufanye nini jamani? Tufanye nini jamani? Tusimame mbele za Bwana. Tukae mbele za Bwana. Tupige magoti mbele za nani? Na tumejifunza tukipiga magoti mbele za Bwana tunaonyesha nini? Moja, tunaonyesha nini tena? Tunaonyesha nini tena? Kujishusha mbele ya Mungu. Alafu tunaonyesha nini tena? Kutambua ukuu wa Mungu wetu. Alafu tunaonyesha nini tena? Kwamba mimi na wewe tunamtegemea Mungu wetu. Tuko pamoja mpaka hapo? Umeona maana ya neno baraka? Umeona kwa nini shetani hataki walokole waombe wakipiga magoti? Ha? Anawaambia ombeni mkiwa mnasimama, ombeni mkiwa mnatembea, maana zote zinakubaliwa. Kwani kuna matezo gani? Omba tu ukiwa umekaa, si ndio? Yesu Kristo anatufundisha alikwenda kupiga magoti kama nini? Desturi yake. Maombi ya Yesu Kristo yalikuwa ya kupiga magoti mbele za Bwana. Twende neno la pili la Kiyunani. Hilo baraka la Kiebrania tumeondoka hapo. Twende neno la Kiyunani, gonipoteo. Gonipoteo ikiwa ina maana ya anguka au kuanguka. Tuko pamoja mpaka hapo? Ku kneel down kwa Kiingereza au bow the knee, bado ni Kiingereza hicho. Tuko pamoja? Kneel down kwa Kiswahili maana yake nini jamani? Kupiga magoti. Bow the knee inamaanisha nini jamani? Bado tuko pale pale, si ndio? Kupiga magoti. Hili ni tendo la kuonyesha kwa Kiyunani. Sasa hapo naenda kufafanulia hiyo kupiga magoti au kuanguka. Gonipeteo ni tendo la kuonyesha unyenyekevu na utii. Kwa hiyo kuna kitu hatukikiona katika baraka, tunakuja kukiona kwenye gonipeteo. Unyenyekevu na utii ni kuonyesha unyenyekevu na utii na kukubali kuwa chini ya maelekezo ya Mungu, na kukubali kuwa chini ya maelekezo ya Mungu. Hii ilikuwa ni njia inayotumika kwenye maombi hususan nyakati za Agano Jipya. Sasa nataka ufuatilie kwa makini sentensi hizi zinazotumika. Narudia tena. Gonipeteo ni ku kneel down kwa Kiyunani, ni kupiga magoti.
Lakini inakuwa na maana gani kwa Kiyunani? Ina maana ya unyenyekevu na utii. Tuko pamoja mpaka hapo? Na kukubali kuwa chini ya maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo unapopiga magoti kwa Kiyunani, maana yake unanyenyekea na unatii na unasema nimekubali kuwa chini ya maelekezo ya Mungu. Umeona tafsiri yake? Lakini pia maana nyingine ni ishara ya kuonyesha kuwa una hitaji la muhimu na zito na linalohitaji msaada wa haraka au kupewa kipaumbele cha aina yake. Angalia sasa hiyo gonipeteo, maana yake ni ishara ya kuonyesha kuwa una hitaji la muhimu na zito na linahitaji msaada wa haraka au kupewa kipaumbele cha aina yake. Kwa hiyo unaweza kuona kupiga magoti, message inayoletwa katika Agano Jipya ni message ya kipekee kwamba ninalohitaji zito linanikabili, nahitaji msaada wa haraka, nahitaji kupewa kipaumbele cha haraka. Ndio utaomba kwa kupiga nini? Magoti. Kwa hiyo tunarudi katika Luka 22. Kumbe ndiyo maana Yesu Kristo alipopiga magoti alikuwa anamwambia Mungu, ninalo hitaji la muhimu zito, linahitaji msaada wa haraka, linahitaji kipaumbele. Ndio maana pale pale akatumwa malaika. Unaanza kupata idea. Pale pale akatumwa malaika. Kumbe kama tunahitaji la haraka, ni zito, linahitaji msaada wa haraka, namna ya kulipeleka mbele za Mungu hitaji hilo ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani jamani? Kwa kupiga magoti. Kwamba Mungu, nahitaji msaada wa haraka, nina jambo la muhimu zito linalonikabili, nahitaji nipewe kipaumbele. Kumbe kupiga magoti, Mungu ndiye anaelewa hiyo message. Mmenielewa sasa mpaka hapo? Twende tuangalie mfano mwingine katika maandiko, Mathayo 17. Mathayo 17. Mstari wa 14 hadi 18. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 hadi 18. Maandiko yanasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akafanya nini? Mmefika? Mtu mmoja alipoyafikia makutano, mtu mmoja akamjia, akafanya nini? Akisemaje? Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Hebu sikiliza maelezo ya mtu huyu. Haya maelezo yanakuonyesha mtu huyu ana tatizo zito, linahitaji msaada wa haraka. Na kumwambia Yesu, tatizo langu ni zito, linahitaji msaada wa haraka. Huyu ni mwanaume ujue, alipiga magoti. Alafu ndo akatoa maelezo.
Alipopiga magoti na kutoa maelezo ikawaje? Tunaendelea na andiko. Ehe. Kwa sababu tatizo lilikuwa zito. Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Alafu Yesu akasemaje? Akasemaje Yesu? Kwa nini Yesu alisema mleteni huku kwangu? Message ya baba wa mtoto ilikuwa very clear kwa Yesu Kristo, kwa sababu alipiga nini? Katikati ya makutano. Wewe unafikiri katika hayo makutano kulikuwa hakuna watu wanaohitaji msaada wa Yesu? Walikuwepo. Lakini kwa nini Yesu alisema huyu mlete kwangu, nipe huyu, msogeze hapa? Kwa sababu ya baba yake. Alitumia kanuni ya kuonyesha mimi nimenyenyekea, mimi nimetii, mimi niko tayari kufata maelekezo yako, nahitaji msaada wa haraka kwa sababu nina tatizo zito. Kwa hiyo shetani akikunyang'anya uhuru wa kupiga magoti, anakunyang'anya kitu kikubwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo kupiga magoti ni heshima kubwa na ni tendo la nje linalotoka moyoni lenye kuonyesha kuwa unakubali kunyenyekea kwa mwenye mamlaka. Katoliki na magoti sio kitu cha kuwaambia, si ndio? Ila walokole na magoti ni kitu cha kuwaambia. Umeelewa? Maana mlokole atakuwa, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe hujaniacha. Asante kwa sababu umenipa uhuru wa kukuomba wewe. Bwana, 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 Bwana. Jasho linatoka mwilini, halitoki moyoni. Umeona kwa nini Yesu Kristo alitumia njia hii ya magoti? Nataka nikueleweshe maana ya kupiga magoti uelewe. Ni very serious. Tuko pamoja? Kupiga magoti ni kunyenyekea chini ya mtu mwenye mamlaka. Hata we mwenyewe ni akija hapa mtu anakuomba kitu kasimama, alafu akaja mtu mwingine akakuomba kitu hicho hicho akapiga magoti, utampa nani wa kwanza? Kwa nini? Eh? Lakini ni maneno yale yale aliyosema amesimama. Umenielewa eh? Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11 maandiko yanasema hivi. Wafilipi 2:9 hadi 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Kila goti lipigwe, kila goti lionyeshe unyenyekevu. Si ndio bwana? Litambue ukuu wa Mungu, lionyeshe utii, liko tayari kuyafuata maelekezo ya Mungu, lionyeshe namtegemea Mungu. Ndio maana ya kupiga magoti.
Ndio maana hata katika vitabu vya maombi huwezi kukuta picha ya mtu kasimama hivi alafu kitabu kimeandikwa maombi. Huwezi kukuta, si ndio? Utakuta picha gani juu ya kitabu cha maombi? Amepiga magoti, amebana mikono yake, ama amefungua nini? Anakufundisha jambo. Tumemwona Yesu alipata msaada wa haraka kutokana na magoti. Tunamwona huyu baba mwanae alipata msaada wa haraka kutokana na nini? Magoti. Kwa hiyo kila goti litafanya nini? Litapigwa. La vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Kipengele cha pili, mifano ya watu walioomba kwa kupiga magoti. Neno la Mungu limejaa mifano kadha wa kadhaa ya watu ambao waliomba kwa kupiga magoti na kupata matokeo makubwa sana katika maombi yao. Mimi ndio maana leo nimesogea hapa karibu, nataka mjifunze mbinu hii ya kumwomba Mungu ili muweze kupata matokeo makubwa. Kimsingi, kabla ya kuangalia nguvu ya maombi ya kupiga magoti au umuhimu wa maombi ya kupiga magoti, eneo hili linatuonyesha moja kwa moja matokeo na nguvu na umuhimu wa kupiga magoti na kumwomba Mungu. Ili eneo la mifano, tuko pamoja? Mfano wa kwanza, naam, nirudie sentensi nzima. Neno la Mungu limejaa mifano kadhaa ya watu kadha wa kadha ambao waliomba kwa kupiga magoti na kupata matokeo makubwa sana katika maombi yao. Mpaka hapo tayari? Kimsingi, kabla ya kuangalia nguvu ya maombi ya kupiga magoti au umuhimu wa maombi ya kupiga magoti. Wapi hapo baba? Mifano kadhaa ya watu kadha wa kadha ambao waliomba kwa kupiga magoti na kupata matokeo makubwa sana katika maombi yao. Mpaka hapo tayari jamani? Ama nirudie? Nisirudie? Haya, napiga hatua. Kimsingi, kabla ya kuangalia nguvu ya maombi ya kupiga magoti au umuhimu wa maombi ya kupiga magoti, eneo hili linatuonyesha moja kwa moja matokeo, nguvu na umuhimu wa kupiga magoti wakati wa kuomba. Tarudia kwa wale wanaoandika taratibu. Kimsingi, kabla ya kuangalia nguvu ya maombi ya kupiga magoti au Umuhimu wa maombi ya kupiga magoti. Eneo hili linatuonyesha moja kwa moja matokeo, nguvu na umuhimu wa kupiga magoti wakati wa kuomba. Mpaka hapo tayari? Kimsingi, kabla ya kuangalia nguvu ya maombi ya kupiga magoti au umuhimu wa maombi ya kupiga magoti, eneo hili linatuonyesha moja kwa moja matokeo, nguvu na umuhimu wa kupiga magoti wakati wa kufanya nini? Wa kuomba. Hiki ni kipengele chetu cha mifano ya watu walioomba kwa kupiga nini? Magoti. Mfano wa kwanza, Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa katika wakati mgumu sana kibinadamu wa kukabiliwa na mauti ya msalaba na mateso yaliyojaa dhihaka na kuvunjiwa heshima, kwa kuwa alitambua ni mauti ya namna gani na mateso ya aina gani yaliyokuwa yanamkabili, moyo wake na hisia zake zilijawa na maumivu makali ya kupita kawaida. Alikuwa na wakati mgumu, alikuwa na wakati wa vita kali ya kiroho. Wakati huo alitumia maombi ya kufanya nini jamani? Ya kupiga magoti, na mbingu zilimtia nguvu, kwani alitumiwa malaika kutoka wapi? Mara moja, ili kufanya nini? Kumtia nguvu. Hilo andiko si tumesoma Luka 22 mstari wa 39 hadi mstari wa 40 na ngapi jamani? 43. Huu ni mfano wa kwanza wa Yesu Kristo aliomba kwa kupiga nini? Magoti. Mfano wa pili, Daniel. Andiko tutalisoma Daniel 6 mstari wa 6 hadi wa 11. Kulikuwa na mswada mkali wa kiserikali uliopitishwa kukataza watu kuomba kwa Mungu yoyote kwa muda wa mwezi mmoja, na mtu ambaye angekiuka swala hilo angetupwa katika tundu la simba, wakati simba wakali wenye njaa. Wakati huo natoa maelezo hayo, mnafungua Daniel. Tunamwona Daniel hakubadilisha kabisa mfumo wa maisha yake ya maombi, na hata katika wakati huu wa sheria kali kiasi hicho na tishio hilo la kifo kwa simba ambao wamekaa na njaa muda mrefu, yeye aliendelea kuomba kwa kupiga magoti mara tatu kila siku, akiwa mwaminifu kwa Mungu, hakubabaishwa.
Na matokeo yake yanaonekana, simba hawakumuweza. Mungu aliwatuma malaika wake wakayafunga makanwa ya nani jamani? Ya simba, na hawakufanya nini? Hawakumdhuru. Tusome maandiko. Daniel 6 mstari wa 6 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: basi wale mawaziri na maamili wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamili na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku ngapi jamani? 30. Ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Sawa? Akafanya nini? Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefanya nini? Yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akafanya nini? Akafanya nini? Kila siku. Kwa nini alipiga magoti mara tatu kila siku? Ilikuwa tabia yake. Ujue tabia tunao uwezo wa kuitengeneza. Tabia ikikomaa inakutawala wewe na inaanza kukumiliki. Umeelewa? Na ndio maana ni vizuri kutengeneza tabia njema. Ikishakomaa ni rahisi tu kuwa na tabia njema. Tofauti ukitengeneza tabia mbaya, ikikomaa inakutawala wewe, inakuendesha wewe. Tabia inakuwa bosi wako. Inaweza kuwaza. Sasa huyu mara tatu kwa siku ndio tabia yake. Ilipopigwa marufuku akasema mimi mtaniua, lakini kusema nitaacha hii ngoma sitaacha. Na nilikuwa nimezoea kuomba huku madirisha yako wazi, sasa mmepiga marufuku. Ameshazoea madirisha yanakuwa wazi kukabili Yerusalemu. Kwa hiyo anasema mtaua mtu hapa, mimi nitapiga magoti, mimi nitaomba kwa Mungu wangu na madirisha yatabaki wazi. Jamani, haleluya. Lakini tunaona Daniel, wale simba hawakuweza kumla. Tuko pamoja mpaka hapo? Utaiona hiyo story katika Daniel 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 24. Maombi ya magoti ni maombi yanayoleta matokeo wakati muombaji anapitia nyakati ngumu, wakati muombaji anahitaji msaada wa haraka. Daniel sura ile ya 6 mstari wa 19 hadi mstari wa 24. Ukisoma pale utaona ilivyokuwa. Labda tusome. Ni maombi ya kipekee sana haya. Haya ndio maombi yanafanya malaika wanatumwa kwa haraka. Labda nikupe flavor hiyo ya maandiko. Biblia inasema hivi. Tumefika pale. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, Akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba, naye alipokaribia lile tundu akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, "Ee Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Daniel ikawaje? Ndipo Daniel akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma nani? Malaika wake, naye amefumba makanwa ya nani? Maombi ya magoti yanaleta malaika kwa kasi kukupa msaada. Tumeona kwa Yesu. Yaani maombi ya magoti kama yamleti Yesu, yanaleta malaika kusolve tatizo. Bwana yule alipiga magoti kwa ajili ya mwanae, Yesu akasema mlete kwangu. Yesu alipiga magoti kwa ajili ya changamoto iliyomkabili, akatumwa malaika. Daniel akapiga magoti kutokana na sheria iliyowekwa, akatumwa malaika. Kwa hiyo shetani anapotuzuia kupiga magoti, shetani anatuibia fursa ya kupata majawabu ya haraka. Tuko pamoja? Namba tatu, mfano wa tatu, Petro. Petro, mwanafunzi mmoja aliyekuwa mwema sana nyakati za kanisa la kwanza huko Yafa, kwa matendo yake mazuri kwa wajane na yatima aliitwa Tabita au Dorcas. Aliugua na kufa, na alipokuwa wamemuosha walimuweka katika chumba na kumuita Petro. Petro alipokuja, moja ya njia aliyoitumia kumwombea marehemu ilikuwa ni maombi ya kufanya nini? Ya kupiga magoti. Na kwa kweli kwa kutumia maombi hayo yaliyojaa unyenyekevu mkubwa, maiti Dorcas aliyekuwa amekufa alifufuka. Tuangalie mfano. Nataka niwape mifano kadri inavyowezekana. Matendo 9. Na nataka muangalie waombaji wanaopiga magoti na mazingira yao na ushindi wao. Najua mtagundua hicho kitu. Hapa amefariki Dorcas. Wamemwita Petro aje kuomba kwa ajili ya Dorcas. Matendo sura ile ya 9 mstari wa 36 hadi 42. Natumai tumefika sote pale, si ndio? Twende tuone tukio kubwa hili, mtu kafariki. Ameitwa baba mchungaji kuomba kwa ajili ya marehemu. Anaomba namna gani? Angalia maandiko. Hebu nisomeni hapo kanisa zima.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
Ndiyo. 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 Mhm.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Mhm.
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
Ndiyo. Ehe.
Hata walipokwisha kumwosha, wakamweka orofani.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa kuwa
Na kwa kuwa mji wa Lida.
ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Ehe.
Alipofika, wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye, wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Ehe. Ehe.
Petro akawatoa nje wote,
Akafanya nini alipowatoa nje wote?
akapiga magoti,
Kwa nguvu zaidi Petro akafanya nini?
akapiga magoti.
Kwa nini Petro alipiga magoti na kuomba? Maneno yetu mawili yale, goni peteo na baraka. Umeona? Petro anamwambia Mungu, nina tatizo zito linahitaji utatuzi wa haraka. Na kweli kuitwa mahali mtu kafariki ni tatizo jepesi. Petro anatufundisha namna ya kuyakabili matatizo mazito kwa maombi, ni kwa kupiga magoti. Akapiga magoti, akawatoa wale wajane nje, akapiga magoti, akaomba. Na tumeshaelewa ukipiga magoti na kuomba, unasema nimenyenyekea, unasema nimetii, unasema niko tayari kufata maelekezo ya kimungu, unasema mimi nakutegemea Mungu, unasema Mungu nahitaji msaada wa haraka maana nina tatizo zito. Ikawaje? Maandiko yanasemaje baada ya maombi hayo? Ikawaje ndugu zangu?
Kisha akaelekea yule maiti, akanena, "Tabita, ondoka."
Ndiyo.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao, hali yu hai.
Ndiyo. Hali yu hai, ndiyo.
Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana.
Kwamba maombi unajua maombi ya kupiga magoti ukiyafuatilia kwenye maandiko, watu hawaongei maneno mengi kwa sababu tendo lenyewe limeshaongea vitu vya msingi. Kwa hiyo watu wanaenda tu kwenye hoja na inawalipa. Unanipata? Dorcas akafufuka. Unaona? Na kweli mtu mnyenyekevu hana maneno mengi, si ndio? Mfano wa nne. Unajua maombi ya kupiga magoti yanaweza kusababisha miujiza mikubwa sana ikatokea kwenye maisha ya watu. Maombi ya kupiga magoti huwa yanaleta nguvu ya ajabu sana kwa waombaji husika. Tunaona sio tu kwamba Dorcas alifufuka, tunaona watu waliposikia habari hizo, mji mzima walimwamini Bwana Yesu Kristo kupitia muujiza ule. Unyenyekevu mkubwa kwa Mungu kwa njia ya kupiga magoti unaweza kufungua udhihirisho mkubwa sana wa nguvu za Mungu. Tarudia hizo sentensi muhimu. Unyenyekevu mkubwa kwa Mungu kwa njia ya kupiga magoti Unaweza kufungua udhihirisho mkubwa sana wa nguvu za Mungu. Kubwa sana. Ni kama tunajifunza hapa kuwa maombi ya kupiga magoti yanaweza kusababisha muujiza mkubwa sana na kuleta nguvu ya ajabu kwa anayefanya hivyo. Mfano wa nne. Nafikiri mifano minne itakutosha. Suleiman katika Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 13 hadi 17. Nyakati wa Pili 6:13 hadi 17. Suleiman alikuwa ni mfalme mwenye utukufu mkubwa na wa hali ya juu, lakini hakuacha kuonyesha unyenyekevu kwa Mungu wake. Siku ya kuweka wakfu hekalu alipiga magoti na kuomba maombi maalum sana mbele ya watu wote bila kujali heshima yake na cheo chake, jambo lililopelekea siku ile moto wa Mungu ukashuka na kuteketeza sadaka ya kuteketezwa, na utukufu wa Mungu ukashuka katika nyumba ya Mungu siku ile alipokuwa ama ilipokuwa inawekwa wakfu, jambo lililosababisha makuhani kushindwa kutekeleza majukumu yao. Tusome maandiko. Naenda polepole vizuri kukuonyesha kila mpiga magoti na kuomba alipoomba hakukutokea kitu cha kawaida. Mmenipata eh? Suleiman walipoweka wakfu hekalu alipiga magoti na kuomba. Kitu cha kushangaza, moto ulishuka. Angalia Nyakati wa Pili 6 mstari wa 13 hadi 17. Maandiko yanasema, maana Suleiman alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kusimamisha katikati ya ua, akasimama juu yake, akafanya nini? Akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akafanya nini? Akainua mikono yake kuelekea wapi? Kuelekea wapi? Akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Nataka tuombe haya maombi. Tuko pamoja? Haya, utanifuatisha. Akisema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote, uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi. Naam, ulinena kwa kinywa chako, ukatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo.
Sasa ee Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, umfikirizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hatakosa kuwa na mtu machoni pangu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, wakiwa tu ni watoto wako wataiangalia njia yao, ili kutenda torati yangu, ili kuiendea torati yangu, kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Basi sasa, ee Bwana Mungu wa Israeli, ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi. Aha. Sasa twende Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 4. Tuone nini kilitokea baada ya maombi hayo. Maombi ya kupiga magoti mbele ya Waisraeli, nini kilitokea? Mstari wa 1 hadi wa 4. Basi Suleiman alipokwisha maombi hayo, nini ikatokea? Nini ikatokea? Ehe.
Teketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
Ehe.
Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakatazamana wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwako juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. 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 Ndiyo. Ehe. Ehe.
Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Ni kama umejifunza hapo maombi ya kupiga magoti yenye unyenyekevu yanaweza kusababisha Mungu akashuka kwa utukufu wa kipekee katika namna ambayo ni ya kipekee. Mmeniona? Si mmeona maandiko yanavyoonyesha? Ukashuka moto, ukashuka utukufu, mpaka watu wote wakasujudu mpaka chini. Watu wakasema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haya ni matokeo, maana wanasema Suleiman alipokwisha kuomba, alipomaliza kuomba, ndipo moto ukafanyaje? Kwani hiyo maombi alikuwa akasimama? Eh? Kapiga magoti. Ndugu zangu, tungeweza kusoma maandiko tena na tena. Stefano, mfano wa tano, Stefano. Mnamfahamu Stefano? Katika Matendo 6:8 mpaka 15. Amezungukwa na maadui na wamekusudia kumuua. Na wamekusudia kumuua baada ya kushindana naye kwa hoja Na hawakuweza kumshinda kwa hoja. Paulo mtume ndiye aliyesimamia zoezi la kumfanya Stefano auawe. Wakati huo anaitwa Sauli, na alishindwa kwa hoja mbele ya Stefano. Ye Paulo wakati huo ni Sauli, alikuwa anaweza kusoma maandiko ya Agano la Kale. Biblia yote anaisoma bila kuangalia popote, na anasoma sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Na alikuwa anaweza kukwambia huu mstari katika Mwanzo unarudiwa katika Kutoka, na akasoma vile vile Paulo huyo. Lakini Paulo wakati huo ni Sauli, hakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa anakutana na mtambo umejaa neema na uwezo. Kwa hiyo Paulo wakati huo ni Sauli anasimamia, unajua Sanhedrin, ili baraza lilikuwa linachukua watu maarufu tu ambao ni wabobezi, alafu ndio anakuwa memba. Moja kati ya sifa ya kuwa memba wa baraza hili ilikuwa uwe mbobezi wa jambo fulani. Sasa Sauli ambaye ndio Paulo baadaye alikuwa mbobezi wa maandiko, na ndio maana yeye wakamchukua Sanhedrin. Walikuwa na sifa nyingi za ajabu ajabu. Mojawapo ulikuwa inatakiwa uwe handsome ili kuwa memba wa baraza hili. Walikuwa hawachukui tu watu wenye sura sura ngumu ngumu, wanakuchukua handsome, alafu uko smart kichwani, alafu umebobea jambo fulani. Kwa hiyo hizo sifa alikuwa nazo Paulo mtume. Kwa hiyo mtume Paulo wakati huo ni Sauli, sasa amebobea katika mambo ya maandiko. Kwa hiyo hapo anamleta Stefano ili Sauli amchallenge katika hicho kitengo cha maandiko. Hao wengine hawaelewi, yeye amebobea katika maandiko. Sasa amekutana na mtu aliyejaa neema na uwezo na anataka kushindana naye. Maandiko anasema hawakuweza kushindana naye kwa sababu ya hekima na uwezo aliokuwa nao Stefano. Mtu hawezi kushindana na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, hawezi kushindana na akamshinda hata siku moja. Kwa hiyo unaelewa Stefano, Paulo, napenda kumtumia Paulo kwa sababu ndio jina maarufu sasa. Aliweza kuleta hoja zake, alafu Stefano alikuwa anamwambia lete maandiko nikupe maana, maana wewe umekalili tu. Yeye alikuwa akakalili tu. Kwa hiyo alikuwa akikalili anaambiwa ngoja nikupe shule juu ya maandiko hayo. Alafu Stefano anapiga shule mpaka Paulo mwenyewe anabaki anatoa macho, anasema huyu mtoto ananiaibisha. Ndio maana akaamuru apigwe kwa mawe, na zile nguo zake zile ziliwekwa miguuni kwa Sauli. Sasa huwezi kuchukua nguo za mpaka mafuta ukabaki vile vile. Si unaelewa hiyo? Yaani ni kama Stefano alimwambia unaniua mimi, unasimamia niuawe, nafasi yangu utachukua wewe. Mwekeni nguo jamaa. Tuko pamoja? Na maandiko anasema Stefano akapiga magoti akaomba. Wamemshindwa kwa hoja, sasa wanatumia mabavu ya kumdhuru. Akapiga magoti akaomba. Katikati ya upinzani, katikati ya upinzani, maombi yanayoweza kukutoa ni kupiga magoti na kuomba. Biblia inaongea kitu cha ajabu. Alipopiga magoti Stefano na kumuomba Mungu, kitu cha ajabu kinatokea. Wakati wowote mtu anapoomba kwa kupiga magoti, kitu cha ajabu lazima kitokee. Kama sio malaika, atatokea Yesu. Kama sio Yesu, utatokea moto. Kama sio moto, mfu atafufuka. Yaani ukiomba kwa kupiga magoti, lazima kitu kisicho cha kawaida kitatokea. Stefano anasemaje katika Matendo 7 mstari wa 57 hadi mstari wa 60? Baada ya kumshindwa wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamlukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa nani?
Kwa hiyo Sauli alichukua nguo za Stefano ambaye ni Paulo mtume, wakampiga kwa mawe. Stefano naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akafanya nini? Akafanyaje? Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Kisha akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa. Najua Stefano, nikakuonyesha maandiko, alipokuwa Stefano anauawa, ameomba, amepiga magoti, anasema mbingu zikafunguka, akamwona Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maombi ya kupiga magoti hufungua mbingu na kuleta msaada wa haraka kwenye maisha ya muombaji. Tuko pamoja mpaka hapo? Nafikiri mifano hii inatosha, ni mifano mingi ningekupa. Nimekupa mifano mingapi? Na katika hiyo mifano mitano umeona kuna kitu cha kawaida kawaida kilitokea. Kitu kisicho cha kawaida kilifanya nini? Kilitokea. Kipengele cha mwisho, nguvu ya kuomba kwa kupiga magoti. Kupiga magoti kama kutaanza kutokea ndani ya mioyo yetu ni moja ya silaha yenye nguvu sana katika maombi. Sisemi kwamba kila anayepiga magoti maombi yake yanaweza kujibiwa, lakini nasema kile maandiko yamekionyesha. Haleluya. Haleluya. Najua kuna nguvu ya kusikilizwa na Mungu. Mtu anapokwenda mbele za Mungu au wakili wa Mungu kwa kujivunja au kwa unyenyekevu, kuna nguvu ya kipekee sana. Mtu anapokwenda mbele za Mungu kwa kunyenyekea inaitwa, au kujivunja inaitwa. Unyenyekevu mbele za Mungu ni tendo ambalo litafanya matokeo ya kipekee yaonekane kwa mtu husika. Unyenyekevu utakupatia kibali mbele za Mungu. Unyenyekevu utakuongezea neema mbele za Mungu, kwa sababu utakuwa unaonyesha kutoka moyoni, na Mungu huangalia moyo. Kwa wakati wowote tunapofanya jambo la kimungu, lazima tufanye jambo hili likitokea ndani ya mioyo yetu, likitokea moyoni, tunaweza kupata matokeo mazuri yatakayotupa furaha.
Katika Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 9 hadi mstari wa 14. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka. Eliya akajibu akawaambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akawaambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze wewe na 50 wake. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akafanya nini? Akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wale wa 50 wawili wa kwanza pamoja na wa 50 wao. Halafu laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa nani? Nini kilimfanya huyu asidhurike? Alipiga magoti. Sijui mnaelewa hiyo, mnaona hiyo tofauti? Wale walikuwa wanaongea tu maneno yale yale huku wamesimama, Eliya anashusha moto. Wakiongea anashusha moto. Wakiongea anashusha moto. Akaja mwenye hekima akasema, nitaongea maneno yale yale ila nitapiga magoti. Alipopiga magoti akaongea na Eliya. Eliya akaondoka naye wakaenda hadi kwa mfalme. Kilichomshusha Eliya kwenye huo mlima ni nini? Tungeweza kuendelea na darasa hili tena na tena na tena, lakini kwa mpaka hapa kitu gani umejifunza? Shetani wakati wote ukianza tu kupiga magoti analeta maumivu kichwani. Unaanza kuona maumivu yanapanda. Hataki upige magoti, hataki uombe kwa kupiga magoti. Sikia maumivu kichwani mapema tu. Na kama unaendelea kupiga magoti unajisikia vibaya, unaanza kupata hasira. Yaani ananipigisha magoti mimi, yaani mimi wakunipigisha magoti, yaani wananipigisha magoti.